Kwa majina anaitwa Sinforian Rustic Ulaya, ni mkazi wa Manzese, maeneo ya shule ya msingi Kilosa Town. Kipekee tunapenda kuishukuru serikali ya Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wa Kilosa, Mheshimiwa Palamagamba Kabudi kwa kutusaidia mradi wa barabara. Katika adha kubwa tulikuwa tunakutana nayo huku juu, kwanza ilikuwa barabara, lakini cha pili ilikuwa maji. Lakini sasa hivi barabara imekuwa inapitika kiurahisi kabisa. Kwa hiyo kipekee sisi tunapenda kuwashukuru viongozi wetu, lakini pia tunaomba wasituchoke. Tumepata barabara, lakini tutakuwa na hitaji lingine. Tunaomba wasituchoke, waendelee kutukumbuka katika miradi mingine kama hii.
Majina naitwa Ayubu Daudi Yobwa, mkazi wa Manzese A Kilosa. Tunapenda kushukuru sana sana sana, maana ilikuwa adha kubwa sana ya kufika hospitali, hasa ninapopata na matatizo ya afya, na hata watoto wetu kufika shule imekuwa tabu sana. Lakini nashukuru barabara imetusaidia sana, sasa hivi unapitika kwa urahisi, hata uwezo wa kuleta matirio ya ujenzi umekuwa nafuu. Tunaiomba serikali iendelee kutushika mkono na hii barabara iishi kwa viwango ambavyo vimekusudiwa.
Barabara hii ina urefu wa mita 670. Barabara hii ilikuwa ni tatizo kubwa kiasi kwamba wananchi walishaanza kujenga mpaka katikati ya barabara, wanasogeza fence kwa sababu barabara ilikuwa imeingiliwa kwa kiasi kikubwa. Lakini kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wa mji huu wa kata hii kwa kushirikiana na Mheshimiwa Diwani. Amewakonvinsi na kwa uhitaji mkubwa wa barabara, wananchi wenyewe wamesogeza baadhi ya properties zilizokuwa ndani ya hifadhi ya barabara bila kudai hifadhi, bila kudai compensation yoyote. Kwa kazi ya kwanza ilikuwa ni kufanya clearance ili tupate upana tunaohitaji mita 10, na tayari hilo zoezi limekamilika. Kazi ya pili baada ya kufanya clearance ni kuendelea kukata miti. Tumeshirikiana na wananchi wa wenye maeneo husika, wamekata miti iliyokuwa mikubwa pembezoni mwa maeneo yao. Baada ya clearance, kazi iliyofanyika ni kwa ajili ya kukata. Huu mlima ulikuwa ni mkubwa, gari ndogo usingeweza kupanda huko. Kwa hiyo tumepunguza steepness ya mlima na kazi ya kupunguza imekamilika. Kazi iliyofuata ni kwa ajili ya kufanya formation ambayo sasa hivi tumechonga, tumemaliza. Na kazi inayoendelea sasa hivi ni kwa ajili ya kufanya dumping. Tumeweka kifusi na hiyo kazi imeshafanya dumping. Tunasubiria grader imepata hitilafu. Ikikamilika hapa grader ni kwa swala la kusambaza na kuanza kushindilia. Kwa hiyo hii barabara tunategemea ikishadumu, ikishawekwa zege ya kutosha ya urefu wa mita karibu 500, maana yake itaweza kudumu sio chini ya miaka 10 na kuendelea. Ikiwa na mifereji pembeni itadumu kwa urefu. Kwa hiyo tunapiki barabara zile ambazo tunaona kabisa ni tangible. Ukiziweka kwenye huduma utakuwa umesaidia watu walio wengi. Angalia manyumba yaliyojengwa huku pembeni, wote walikuwa hawana access ya kufika.
Milioni 364 kwa ajili ya kujenga barabara hii ya mita 670 kutoka kwa Mlingwa kuja huku kwa Kiongozi. Na barabara hii itakuwa ni aina yake katika eneo hili, kwa sababu baada ya kuwa imewekewa changarawe takribani mita 500 zitajengwa kwa kiwango cha zege. Na hii ni moja ya jitihada kubwa sana ambazo tunazifanya ili kuwahamasisha watu walioko mabondeni kuweza kuhama na kuhamia huku juu. Na kazi hii inafanywa na wakandarasi wazawa. Kazi imeanza mwezi wa 10 na tunatarajia Juni iwe imekamilika, lakini wametuhakikishia kwamba wanaweza wakawahi hata kabla ya mwezi wa 6. Uwezekano hata mwezi wa 5 kazi hii ikawa imekamilika. Narudia tena kuwaomba wakazi wa Kilosa, moja, waendelee kuungana nami kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika miezi hii miwili zimeingia takriban katika jimbo la Kilosa milioni 880 na kazi inaonekana. Lakini ukiangalia fedha ambayo tumeipata mwaka jana, mwaka uliopita wa fedha, mji wa Kilosa peke yake sasa umeweza kupata takriban shilingi bilioni 2. Na baada ya kuwa tumefanya marekebisho ya hapa na pale, imebaki fedha takriban milioni 145 ambayo tutaitumia sasa kujenga barabara za lami katika sehemu ya mji wa Kilosa, ikiwa ni pamoja na kukarabati barabara za lami ambazo zimebomoka.